Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz siku leo amezungumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha upendo kwa Wema Sepetu. Watu wengi tunafahamu Wema Sepetu pamoja na Whozu wanatarajia mtoto, na sasa hivi Wema Sepetu ni mjamzito na tayari ameshaangalia jinsia ya mtoto wake, anatarajia mtoto wa kiume. Mashabiki mbalimbali wamejitokeza katika comment kuonekana wazi kwamba kile kitu ambacho Diamond amemfanyia Wema Sepetu siku ya leo huenda kikawa ni kitu kizuri, lakini pia huenda kikawa ni kitu kibaya kwa Wema Sepetu. Mara nyingi sana Wema Sepetu amekuwa ni dada ambaye anabeba ujauzito, lakini ujauzito haufiki miezi 9, ujauzito unaharibika, unatoka. Sasa jambo hilo likawa linawapa mashaka mashabiki wa Wema Sepetu, wengine wakiwa wanadai huenda Diamond Platnumz amempatia zawadi ya gari alafu baadaye akaja akapata shida katika ujauzito wake, lakini pia huenda hiyo zawadi ikawa ya heri tu, kwa sababu Diamond pamoja na Wema ni watu ambao hawajawahi kugombana, yani ni maeksi wa tofauti sana. Diamond na Wema wakikutana sehemu ni lazima watasalimiana, watafurahiana, maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu hawakuwahi kuachana kwa ugomvi, na ndio maana mpaka leo hii kapo ya Diamond pamoja na Wema inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wana matumaini kwamba huenda baadaye Diamond akaamua kumrudia Wema Sepetu, lakini tunajua ni jambo ambalo haliwezekani. Diamond tayari ameoa, amemuoa msanii Zuchu, na sasa hivi anaendelea na maisha yake. Lakini pia unaweza ukamshangaa sana Diamond. Diamond ni msanii wa tofauti. Mara nyingi sana amekuwa ni kijana ambaye akiona anastahili kumpongeza mtu anampongeza, akiona anastahili kutokumpongeza mtu hampongezi, kwa sababu pia ukiangalia kuna wanawake wangapi ambao walikuwa na mahusiano na Diamond na wakapata watoto, lakini hajawahi kuwapongeza. Lakini kwa Wema Sepetu ikawa tofauti, ameamua kumpongeza, amempatia zawadi ya gari, na ukiangalia hapo ni gari la kifahari sana. Diamond Platnumz akiwa anampa pongezi zake Wema Sepetu kwa kubeba ujauzito na kufanikiwa kufahamu jinsia ya mtoto wake, mtoto wa kiume. Bana, wa baba wengi sana huwa wanapenda wakiwa wanapata watoto wa kiume wanajisifia kwamba mimi ni kidume, nimepambana, mambo kama hayo, na ndicho kitu ambacho kinamfurahisha zaidi Whozu. Unajua Whozu ana mtoto wa kike alipata na Tunda, lakini sasa hivi anaenda kupata mtoto wa kiume tena kwa dada ambaye ana shauku kubwa sana ya kupata mtoto. Wewe unafikiri ni upendo gani ambao Wema Sepetu atamuonesha Whozu baada tu ya kukamilisha ndoto yake? Unafikiri kuna namna gani ambavyo Wema hata kama Whozu amemkosea kiasi gani, sidhani kama Wema Sepetu atakuwa anajali, kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho Whozu ameweza kumfanyia. Whozu hajakata tamaa. Alimpatia Wema mimba ya kwanza ikatoka, ya pili ikatoka, hii ni mimba ya tatu tunaweza kusema hivyo, na Whozu hajawahi kukata tamaa. Aliahidi kuna moja ya show yake aliwahi kuifanya katika kile kipindi cha Wasafi Festival, akadai kwamba yeye ndo mwanaume ambaye atampatia ujauzito Wema Sepetu, na hakuna kitu kikubwa kama imani. Whozu alikuwa na imani kwamba ipo siku Wema atapata ujauzito na atazaa pamoja na yeye, jambo ambalo sasa hivi ameweza kulifanikisha na kwa asilimia fulani tunaweza kusema mwaka huu inshallah Wema Sepetu ataenda kubeba mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Una lipi la kumwambia Wema Sepetu kuhusiana na hii zawadi ya gari? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.